Mwanamitindo Hamisa Mobetto amekuwa mwanadada wa pili nchini Tanzania kufikisha wafuasi milioni 10 katika ukurasa wake wa Instagram. Utakumbuka kwamba ni wiki chache tu zilizopita ambapo pia mwanadada Wema Sepetu aliweza pia kufikisha wafuasi milioni 10 akiwa yeye ndio mwanadada wa kwanza, na Hamisa Mobetto naye amekuwa mwanadada wa pili kufikisha wafuasi milioni 10. Kwa kweli wafuasi milioni 10 sio kitu kidogo, ni jambo la kufurahia sana ambapo mwanadada Hamisa Mobetto ametoa shukrani zake kwa mashabiki zake wote ambao wameungana na yeye katika safari hii toka anapoingia katika mitandao ya kijamii, ambapo amejivunia umaarufu, manake mtandao wa kijamii, mitandao za kijamii inakuza vipaji vya watu, inaingiza biashara. Basi ni kusema kwamba Hamisa ameweza kutumia fursa yake kama mtu ama mtu baadhi ya mtu ama baadhi ya watu ambao wako maarufu Tanzania na kuweza kutumia fursa yao vizuri, kwani makampuni kadha wa kadha na mabrands ambapo wamemshirikisha mwanadada Hamisa Mobetto kuwa kama balozi na kumpatia kazi. Hivo umaarufu wa mitandaoni kwa kweli unalipa, na utaweza kwamba kupata kwamba kupitia nafasi hii ameweza kujikimu kimaisha na ameweza kujibrand kabisa, kwani miaka chache iliyopita Hamisa Mobetto hakuwa maarufu kama vile alivyo sasa, lakini nguvu ya mitandao, internet ina nguvu yake, na ameweza kutumia nafasi hii na ameitumia vizuri, ameitumia bila mbwembwe mingi, na kwa kweli tunampa hongera sana mwanadada Hamisa Mobetto kwa kufikisha wafuasi milioni 10. Yaani ni jambo la furaha sana, na yeye mwenyewe pia amesema kwamba kuna viwango vya kukua, na anasema na kila kitu kinafanyika wakati wake. Anatoa shukrani zake kwa wafuasi wake wote, kwa makampuni yote ambao walimuamini na kuamini brand yake, na wale ambapo waliamua pia kufanya kazi na yeye wakamuinua. Anasema kwamba maneno hayawezi kutosha, yani words will never be enough. Anaandika kwamba kwa mashabiki zake, hii miaka yote mmekuwa pamoja na mimi step by step, mkinishika mkono na kunipa full support. Anaandika kwamba nawapenda sana. Anapiga toast kwamba anasema kwamba watu wachia wafanye cheers to this ride, ambapo anaona mbele anakuona kwamba bado mambo yanakuja mazuri, bado Hamisa anazidi kupambana na maisha, na tunampa hongera sana kwa kufikisha wafuasi hawa, kwani ukiachana na mambo ya zamani, Hamisa sasa ni mtu shupavu sana, mwanadada shupavu, mwanadada ambaye ni kioo cha jamii, na kwa kweli tunashukuru pia management yake kwa kufanya kazi nzuri, kwani Hamisa amekuwa baadhi ya watu ambao wanaweza hata kuwa role model ama pia ni role model kwa watu watoto wasichana ambao wanaweza kuwa wanakata tamaa na kudhania kwamba hawawezi, ila ukijipigania na kweli Mwenyezi Mungu hawezi kukuacha.